Mkali wa muziki wa hip hop Tanzania Fid Q Farid Kubanda alifika Leaders Club, naye akawa na machache ya kuzungumza kuhusiana na ndugu jamaa na marafiki pamoja na wasanii wenzake alioshirikiana nao, aliofanya kazi nao kwa muda mrefu sana, ambao wametutoka. Kwa hiyo naye akawa na maneno haya ya kusema Fid Q. Lakini pia tunakumbuka siku za nyuma Fid Q ameshawahi kufanya kazi na msanii Mangwea Albert. Nyimbo inaitwa CNN, Usiniite Half Man, nite Man and Half. Unaifahamu hiyo ngoma nafikiri? Yes, aliimba Fid Q pamoja na Albert Mangwea kipindi hiko. Ngoma ilifanya vizuri sana na ilitoboa sana. Lakini pia Fid Q tunafahamu ngoma zake ambazo amefanya. Ana ngoma nyingi kama Agosti 13, nyimbo ambayo amefanya na Sane cha Kibla. Ana nyimbo ambayo inaitwa Haya Kusko Marapi na kuja zaidi Sister Peace Jichuja Sijafuja Nite Mwanza Mwanza. Yes, ana ngoma kama hiyo. Ana ngoma nyingi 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 sana ambazo zimefanya vizuri. Ana bongo hip hop, ana nyimbo nyingi ambazo professional, ana nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri. So Fid Q alifika naye hapo kwa ajili ya kuzungumza mawili machache, lakini unapomwona Fid Q mpaka leo bado hajabadilika kabisa kuhusiana na game ya hip hop. Lakini pia ukimuuliza mara zote kwamba ni msanii gani wa hip hop ambaye kwake anafanya vizuri, mara nyingi jibu lake linasema kwamba bado hajaona, yani hajaona bado mtu wa kumpola kijiti chake. Na ukisema umfananishe Fid Q na Young Lunya si kweli, kwa sababu unaona kabisa Lunya bado hajafikia mapafu ya Fid Q. Fid Q amefanya ngoma nyingi kali, amefanya nyimbo ambazo zinaishi, amefanya nyimbo ambazo zinadumu. Kwa hiyo yeye anajiita msanii bora wa muda wote wa hip hop. Sijui kwa upande wako, hebu niandikie leo comment yako niweze kusikia au niweze kuisoma hapo kwamba wewe Fid Q unamweka katika kundi gani? Ni kweli yeye ndiye msanii namba 1 wa hip hop Tanzania au kuna wengine ambao wewe unawadhania? Hebu tuambie hapo. Basi tukapata nafasi bwana ya kuzungumza naye Fid Q, na yeye akazungumza maneno haya hapa. Inaonekana kabisa pia amekuja na mawazo kutokana na baadhi ya wasanii ambao wametangulia mbele za haki, walikuwa ni marafiki zake sana. So huyu hapa Fid Q unaweza ukamsikiliza.
Yuko hapa kwa ajili ya faraja ya tasnia, na huyu ni mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini tasnia hizi zinabebana kwa namna moja au nyingine. Kufika kwake jinsi ambavyo moyo ni touch kwa ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, lakini yeye anatuambia zaidi nini kumbukizi hii inabeba kwake na nini tujifunze sisi ambao tuko hapa na tunaangalia kupitia vyombo mbalimbali tukiwa majumbani kwetu. Faraja ya tasnia kwako, kichwa chako kinasoma nini? Kinakumbuka nini? Karibu.
Faraja ya tasnia kwenye kichwa changu inakuja kama sehemu sahihi ya mimi kuweza kufanya kumbukizi, lakini pia kuungana kwa kupitia dua na ndugu jamaa na marafiki waliotangulia mbele ya haki. Faraja tasnia kwangu mimi naipokea kama mahala ambapo tumetengenezewa sisi watu tuliokuwa na nyoyo na nafsi ambazo zilikuwa zikihuzunika, tukutane na wenzetu wengine kwa ajili ya kuweza kuketi chini na kusoma dua kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia. Kwa nini tunakaa chini kusoma dua kwa wenzetu waliotangulia? Kwa sababu swala la kuombea dua waliotangulia ni swala ambalo linakubalika kimila na desturi, linakubalika kitamaduni, linakubalika kiimani kwa maana ya dini. Dini zinaturuhusu tunapokuwa tumewamisi au kuwakosa au kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia, kukutana nao au kuwakumbuka kwa kuwasomea dua. Umeelewa vizuri? Dua ina faida nyingi sana ndani yake, na namna ambavyo umeelekeza. Kuna dua nyingine ambazo Kuwaombea ndugu zako waliotangulia, kuwaombea Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao. Unaweza kuwaombea awapunguzie adhabu ya kaburi, unaweza kuwaombea awape kauli thabiti, unaweza kuwaombea awape pepo wa daraja ya juu. Hizi zote ni dua na inategemea ambavyo umezielekeza, lakini pia anayeomba ndani yake huwa ndo anapata hiyo faraja, kwa maana ya tulizo la moyo, kuweza kuifariji nyoyo yake au nafsi yake ambayo imekuwa ikihuzunika kwa kumkosa mpendwa au kwa kumpoteza mpendwa. Sawa jamani, hili yangu mimi ni machache hayo, na niwatakie kila la heri. Asanteni sana. Kwa nini tunakaa chini kusoma dua kwa wenzetu waliotangulia? Kwa sababu swala la kuombea dua waliotangulia ni swala ambalo linakubalika kimila na desturi, linakubalika kitamaduni, linakubalika kiimani, kwa maana ya dini. Dini zinaturuhusu tunapokuwa tumewamisi au kuwakosa au kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia, kukutana nao au kuwakumbuka kwa kuwasomea dua. Inanikumbusha mimi vitu viwili, ya kwamba swala la kifo ni swala ambalo lipo, ni swala la ahadi, sio swala la vitisho, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Swala la pili ambalo linanikumbusha ili tukio la faraja ya tasnia ni kuheshimu swala la muda, kwa sababu ni wazi makaburi yamebeba ndoto, mawazo, mipango na mikakati mingi iliyokuwa ina tija ya watu mahiri, manguli, mashuhuri, watu wa muhimu, watu waliokuwa wa maana katika jamii. Makaburi yamefukia hizo ndoto, yamefukia hayo maoni, yamefukia hiyo mikakati, yamefukia hiyo mipango. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tuliobakia, kumbe kwa sababu hatujui siku wala saa, muda pekee tulionao wa kuweza kutimiza ndoto zetu, muda pekee tulionao wa kuweza kufanya mambo ambayo tunaamini ni ya msingi, kufanyia kazi mawazo yetu chanya au mawazo yenye tija ni sasa, ni leo na si kesho. Inanikumbusha mimi vitu viwili, ya kwamba swala la kifo ni swala ambalo lipo, ni swala la ahadi, sio swala la vitisho, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Swala la pili ambalo linanikumbusha ili tukio la faraja ya tasnia ni kuheshimu swala la muda, kwa sababu ni wazi makaburi yamebeba ndoto, mawazo, mipango na mikakati mingi iliyokuwa ina tija ya watu mahiri, manguli, mashuhuri, watu wa muhimu, watu waliokuwa wa maana katika jamii. Makaburi yamefukia hizo ndoto, yamefukia hayo maoni, yamefukia hiyo mikakati, yamefukia hiyo mipango. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tuliobakia, kumbe kwa sababu hatujui siku wala saa, muda pekee tulionao wa kuweza kutimiza ndoto zetu, muda pekee tulionao wa kuweza kufanya mambo ambayo tunaamini ni ya msingi, kufanyia kazi mawazo yetu chanya au mawazo yenye tija ni sasa, ni leo na si kesho. Inanikumbusha mimi vitu viwili, ya kwamba swala la kifo ni swala ambalo lipo, ni swala la ahadi, sio swala la vitisho, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Swala la pili ambalo linanikumbusha ili tukio la faraja ya tasnia ni kuheshimu swala la muda, kwa sababu ni wazi makaburi yamebeba ndoto, mawazo, mipango na mikakati mingi iliyokuwa ina tija ya watu mahiri, manguli, mashuhuri, watu wa muhimu, watu waliokuwa wa maana katika jamii. Makaburi yamefukia hizo ndoto, yamefukia hayo maoni, yamefukia hiyo mikakati, yamefukia hiyo mipango. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tuliobakia, kumbe kwa sababu hatujui siku wala saa, muda pekee tulionao wa kuweza kutimiza ndoto zetu, muda pekee tulionao wa kuweza kufanya mambo ambayo tunaamini ni ya msingi, kufanyia kazi mawazo yetu chanya au mawazo yenye tija ni sasa, ni leo na si kesho.